Hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana
na katika uweza na nguvu
zake Bwana.
Tunapoendelea kusikia mapenzi ya Bwana, naamini ya kwamba utabarikiwa ama tutabarikiwa pamoja. Tutahudumiwa na huyu Mungu, maana huyu Mungu ni mwaminifu. Na ujumbe wa kichwa cha ama kichwa cha ujumbe wangu ni listening the voice of God. Bwana atukuzwe. Kusikiza ama kusikiliza, sijui ni kusikiza sauti ya Bwana. Bwana atukuzwe. Yawezekana kumenenwa masauti mengi, yawezekana watu huongea, yawezekana mambo hunenwa, lakini siku ya leo nimekuja kukuambia ni vyema kusikia sauti ya Bwana. Bwana atukuzwe. Maana mradi tuko katika mwilini, tuna nafasi ya kumsikia yeye ambaye aliyetuita. Bwana atukuzwe. Na kwa sababu haukuitwa bure, uliitwa ukikuwa ama uliitwa na makusudi, na Mungu alielewa sababu ya kukuita wewe. Bwana atukuzwe, ili ya kwamba upatikane katika ufalme huu, maana kuna wengi waliwachwa nje, lakini wewe Mungu akakuchagua, na kwa sababu alikuchagua ili upatikane katika nyumba ya Bwana, ni vyema kusikia sauti ya Bwana. Bwana atukuzwe. Tuende katika in the book of Genesis, in the book of Genesis chapter number 12 verse number 1. Maandiko inasema ya kwamba katika Genesis chapter number 12 mstari wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Bwana atukuzwe. Huyu ni Mungu ananena na Abrahamu, na wakati huu Abraham ama Abraham hajabadilishiwa jina na kuitwa Abrahamu. Kwa hivyo alikuwa anaitwa Abrahamu, na maandiko inasema ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Bwana atukuzwe. Mungu anaponena na Abrahamu aliangalia akaona ni kwa sababu anataka kutumia huyu mtu wa Mungu anataka kumtumia. Maandiko inasema ya kwamba akamwambia, toka sasa katika nchi ya baba yako. Bwana atukuzwe. Katika nchi yako kuna mahali ambao umeishi na Mungu, maana anataka kukutumia. Siku ya leo anakuambia toka. Bwana atukuzwe. Toka katika nchi yako. Mchungaji alipokuwa anatufundisha akatuambia ya kwamba kuna wakati ama mwaka huu kama tungelitaka tufikie neno la mwaka huu ambao ni the year of mission and possession. Tukaambiwa ya kwamba ni lazima tuondoke katika maeneo ambayo tumeyazoea. Bwana atukuzwe. Na Mungu alipoangalia Abrahamu akaona ya kwamba haya maeneo hawezi akambariki akiwa katika maeneo yale. Kwa hivyo akamwambia ya kwamba awe na nafasi ya kutoka. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo mchana wa leo umepatikana katika nyumba ya Mungu, na ili awe na nafasi ya kukukumbusha ya kwamba uondoke katika maeneo ambayo umeyazoea. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Unajua sisi kama wanadamu kutolewa katika kile ambacho tunazoea tunakuwa na uzito, si ni kweli? Na sio ya kwamba ni vibaya, ni vizuri sana, lakini kwa sababu alizoea. Lakini kama unataka Ama unataka Mungu akubariki, kama unataka Mungu akutumie vizuri, toka katika hayo maeneo, maeneo ambayo umeyazoea, maeneo ambayo unaonaga kama ni kawaida, ondoka katika maeneo hayo. Bwana atukuzwe. Mungu akamwambia, toka katika nchi yako na jamaa zako, hata watu wenu utawaacha. Kwa hivyo hata wale watu ambao unaonaga walio karibu na wewe, kama unataka Mungu akutumie, kama unataka Mungu akubariki, kama unataka Mungu akubadilishie hali, akuondoe mahali ulipo, akuweke mahali pengine, itakulazimu uondoke. Bwana atukuzwe. Kama ni ile maisha ya kuamua kutokuwa, Mungu anataka uondoke hapo, uamue kukua katika maisha haya ya ufalme. Bwana atukuzwe, na ili Mungu awe na nafasi ya kukutumia. Mstari wa pili, maandiko inasema akamwambia, nami nitakufanya wewe kuwa. Haleluya! Mungu akamwambia Abrahamu, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Bwana atukuzwe. Kuna kitu Mungu atakufanya kuwa. Bwana atukuzwe. Yawezekana kuwa taifa kubwa kama huyo Abrahamu. Yawezekana ni kuwa mahali ambao wewe unatazamia ama wewe unapendana. Mungu atakufanya kuwa. Jambo ni hili, kusikia sauti yake. Bwana atukuzwe. Kama huyu mtu wa Mungu hangelisikia sauti ya Bwana, maybe angekaa katika yale maeneo amezoea, lakini kwa sababu alikuwa anatamania kumsikia Bwana, kwa sababu alikuwa anataka kile Mungu alichoahidi apate kumtimizia, alikuwa anasikia Mungu. Bwana atukuzwe. Ni nini Mungu hukuambia? Na kwa muda mrefu umekosa kusikia, umekuwa na ile nafasi ya kupuuza na kuona hii ni hali ya kawaida tu, lakini siku ya leo hujachelewa. Bwana atukuzwe. Hujachelewa, maana nafasi ipo. Na maandiko inasema ya kwamba in the book of Job chapter number 33, tuwekee hiyo Job chapter number 33 verse number 14. Kwa maana Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Bwana atukuzwe. Kwa maana Mungu hunena mara moja, na naam na hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Bwana atukuzwe. Tuna Mungu ambaye ni mwenye rehema. Bwana inuliwe. Maandiko imetuambia kwamba yeye hunena mara ya kwanza na hata mara ya pili, kama mtu hajali. Na mstari ambao unafuata anasema ya kwamba, maandiko inasema ya kwamba katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajalipo watu, katika usingizi kitandani. Yaani Mungu hutumia kila njia ili ya kwamba apate kunena na maisha yako, ili apate kukusaidia kuenenda katika mahali anakusudia wewe uwe. Bwana atukuzwe. Na inawezekana kama wanadamu tunakuwa na hiyo nafasi ya kupuuza. Bwana atukuzwe. Lakini ni kwa sababu huyo Mungu ambaye aliyetuita, huyo Mungu ambaye amezungukwa na uaminifu, yeye hutujali sana. Amen. Maana anataka tufike mahali yeye mwenyewe yaani Mungu ako na matamanio sisi tufike mahali yeye anapenda. Bwana atukuzwe. Na haijalishi ni njia gani anatumia, lakini hunena na wanadamu. Bwana atukuzwe. Na wanadamu wanaposikia sauti ya Mungu wanakuwa na nafasi ya kubarikiwa. Bwana atukuzwe. Hebu uliza jirani yako, yeye huwa anasikia sauti ya Bwana? Muulize tu, maana mko na yeye. Bwana atukuzwe. Mtuli, eh? Yaani muulize kama yeye anasikiaga sauti ya Bwana. Bwana atukuzwe. Ama yeye inaingilia upande huu alafu inatokea pande hii nyingine.
Lakini maandiko katika Ayubu imetuambia ya kwamba Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, kama watu wanakosa kusikia ama wanasikia na wanakosa kujali. Amen, Bwana tukuzwe. Haya, turudi pale tulikuwa. Mstari wa pili, maandiko inasema ya kwamba akamwambia Abrahamu, nami nitakufanya wewe kuwa. Wewe huwa unatamani kuwa nini? Eh? Unatamani kuwa nini katika hiyo huduma ambayo umepewa na Bwana? Nini unatamani? Unatamani kufika wapi? Unatamani kufanyika nini kwa watu wengine, wale ambao wanakusikia, wale ambao wanakuelewa, wale ambao wanakujua, huwa unatamani kuwa nini? Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu ama Abrahamu ya kwamba mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa. Bwana tukuzwe. Na mstari wa tatu na hapo mbele inaendelea kusema ya kwamba na kukubariki. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo utakapotii sauti ya Bwana, jambo la kwanza Mungu anakufanya kile wendaga utuike, Mungu anakufanya kuwa hiyo. Bwana tukuzwe. Jambo la pili, anakubariki. Unajua baraka ni za aina nyingi. Kwa hivyo Mungu anakubariki na baraka zake. Bwana inuliwe. Watu wengine wanapokuona wanabarikiwa tu, haibaki kuongea tu na wao hivi, wanabarikiwa kwa sababu wewe umekuwa mbarikiwa wa Bwana. Bwana tukuzwe. Alafu anaendelea kusema ya kwamba na kulikuza jina lako nawe uwe baraka, hata jina lako nitalikuza. Wakati ambao tunasikia mapenzi ya Bwana ama tunasikia sauti ya Bwana, Mungu analikuza jina letu, na kwa sababu alisema jina linakuwa kubwa kuliko mwenye jina. Sisi tunasikia hivyo, jina linawezekana liwe kubwa kuliko mwenye hiyo jina. Kwa sababu gani? Maana ya mahali ambao Mungu ama kwa sababu jinsi vile Mungu amelikuza hilo jina. Kama unataka kufika hapo, sikia sauti ya Mungu. Bwana tukuzwe. Sikia sauti ya Mungu. Kuna hadithi moja, na ilikuwa ni jamaa alikuwa amepita ama alikuwa katika kuelekea safarini yake kwenda nyumbani, na ilikuwa masaa ya usiku, na huyu jamaa alipoingia akafika katika njia, alikuwa apitie kwa msitu, na alipokuwa anapitia kwa msitu, maana kulikuwa na giza kali, huyu jamaa akaenda, na kwa sababu ya zile chochoro za msitu ndani, za ule msitu ndani ndani huko, jamaa akaanguka kwa shimo. Lakini kwa bahati nzuri Mungu akamsaidia, na yule jamaa pale katika lile shimo lilikuwa limefunikwa na ile manyasi. Kuna hii nyasi inaitwa dhagari, si tunaijua, inakuwaga tu imejishikilia tu, hata ukishika hivi kubomoka ni gumu, si ni kweli? Na huyu jamaa alipokuwa anaanguka alishika ile dhagari hivi, Bwana atukuzwe. Na kwa sababu ni usiku, akalilia Mungu wake, akamwambia Mungu nisaidie. Na sauti ikaja ikamwambia rekia rũnyeki ama wachilia nyasi. Bwana atukuzwe. Lakini kwa sababu huyu mtu alikataa kusikia sauti ya Bwana, kenye alifanya alikuwa omire na ruthangari uria, yani akawa akashikilia tu ile nyasi, hataki kuondoka pale, ameishikilia, maana ameona msaada wake uko hapa. Akiashiria hii nyasi, anajua ya kwamba ataanguka. Na sauti ile ikaendelea kunena, kama vile tumesikia Mungu ananena na wanadamu, ananena mara moja na hata mara ya pili. Sauti ingine ikaja, ashiria nyasi. Jamaa bado amepambana, ameshikilia, lakini Mungu alimsaidia. Mikono kabisa ilishoka, lakini kando na kuchoka, kwa mawazo yake alikuwa anaelewa, hata kama nitashoka, sitaki niangamie.
Kwa hivyo kenye alifanya, alishikilia hiyo nyasi mpaka asubuhi, na wakati kulipopambazuka sasa akainama chini ili aangalie mahali ambao angeenda, maana sasa anapiga aanza kutafuta msaada, maana kulijakuwa na mwangaza, si ni kweli? Na wakati alipoangalia akaona amejitesa, maana tu ilikuwa tu hatua moja tu kwa pale alikuwa. Kwa hivyo kenye alifanya, aliashiria ile nyasi, akajua kumbe hata kama nilikuwa naanguka, singeanguka, nilikuwa karibu nimefika mwisho wa shimo. Bwana atukuzwe. Lakini kwa sababu ya ile kukatalia kile ambacho alishikilia, alikataa kusikia sauti, yeye bado akashikilia nyasi. Naomba kile ambacho umeishi kushikilia, ashiria sasa. Bwana atukuzwe. Kama unataka Mungu akubariki, kama unataka neno la Bwana lifanye kazi ndani ya maisha yako, ashiria kile ambacho Mungu kile ambacho umezoea kukishika. Amen. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Ashiria hicho. Achilia hawa watu ambao huwaangalia na unaona hawa ndio msaada wako. Tuna msaada ambaye ni Mungu wetu, msaada wetu ambao unatoka juu mbinguni. Tuna Mungu anayetupea msaada. Bwana inuliwe. Achilia hayo mambo. Kama ni marafiki ambao hukuzuia kuendelea katika maisha ya kumjua Kristo, achilia. Sio lazima uwe uishi na hao marafiki, unaweza achilia. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Unaweza achilia. Mungu akamwambia Abrahamu, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kubariki nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hivyo wakati ambao umekubali kusikia sauti ya Bwana, Mungu anakufanya uwe baraka. Kama na kulikuza jina lako, anakufanya uwe baraka. Wengine wanapokuja kwako wanabarikiwa. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Mama Leni, nani alisema huwezi simama na ukahubiri? Eh? Nani alisema hivyo? Hakuna, si ni kweli? Kwa hivyo ni wewe ukate uamuzi. Bwana atukuzwe. Useme kama Mungu, kuna mahali ambao unataka niwe, naomba sasa niwe, nami nimekubali sasa kusikia sauti yako. Haleluya. Bwana atukuzwe. Mungu anaweza washiria ama anaweza leta njia ingine ya wewe kukula, si ni kweli? Unajua hiyo biashara ambayo unakuwa umeishikilia ndio inatuma ukule, sio hiyo biashara inatuma ukule, si ni kweli? Kwa hivyo hiyo biashara isikuzuie kumtumikia Mungu. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Hayo mambo ambayo Mungu amekuja, maana mwenye kukupea biashara ndiye unamtumikia, ndiye unasikia mapenzi yake, si ni kweli? Kwa hivyo isikuzuie. Bwana atukuzwe. Mungu. Sio kwa sababu tunajua vizuri, lakini ni kwa sababu yule tunatumikia ni mkuu na ni mzuri zaidi. Bwana atukuzwe. Bora tu tusikie sauti yake. Haleluya. Bwana atukuzwe. Mstari ambao umefuata in here Genesis chapter number 12. Mstari wa 3 maandiko yanasema ya kwamba nami nitawabariki wale wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Haleluya. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Kwa hivyo kenye alifanya ni nini? Alitii sauti ya Bwana. Bwana atukuzwe. Hiyo kitu ambayo umeishi kushikilia, achilia sasa. Kama unataka kumtumikia Mungu Inavyompendeza. Achilia hayo mambo na Mungu atakukuza. Hakuna mtu anajali huwa anazaliwa akiwa anajua, lakini Mungu anamjalia. Maandiko inasema ya kwamba in the book of Daniel chapter number 2 mstari wa 20 pale, maandiko inasema ya kwamba Mungu ndiye huwapa hekima wale wenye hekima, huwapa ufahamu wenye maarifa, huwazuru wafalme na kuwakamilisha. Bwana atukuzwe. Yaani yeye anatujalia. Huyu Danieli alipokuwa anaongea, alipokuwa ameitwa na mfalme ili atafsiri ile ndoto, lakini anamwambia sio mimi, ni Mungu. Haleluya, Bwana atukuzwe. Kuwa vile ulivyo. Hebu angalia jirani yako, anakaaje? Ni msmart, eh? Si ni msmart, eh? Mama wewe si msmart. Yawezekana maana kuna kaneno kadogo tu na hii kaneno kanakuwa kazito na kanabeba uzito mkubwa. Mtu kukwambia tu ni smart sio jambo la kawaida. Amen. Lakini sinapoangalia huyo mtu mwenzako naona ni smart, hebu imagine sio yeye, ni Mungu. Bwana atukuzwe. Ni Mungu tu amekufanya kuwa hivyo ulivyo. Mai Mungu kukupa nafasi ya kuishi miaka ama kukujalia miaka ambayo umeishi, sio kwa sababu unajua sana, lakini yeye amekusaidia. Bwana atukuzwe. Na kama amekusaidia, si ni vyema kumsikia? Haleluya! Si ni vyema tumsikie, tusikie sauti yake. Mstari nikimalizia hapo mstari wa 4, maandiko inasema ya kwamba basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Wakati ambao Abrahamu alikuwa anatoka kwao, alikuwa ama katika nchi yake, nchi ya baba zake, kule Harani. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa na miaka 75, lakini kuna kitu huyu mtu alifanya, ni cha kwamba alisikia, lakini kuna vitu alifuatana nazo. Bwana atukuzwe. Maana umeona alibeba kijana ya ndugu yake, si ni kweli? Na akaenda pamoja na yeye. Ni cha kwamba Mungu alikuwa amemwambia yeye, hakuwa amemwambia wao watoke, alimwambia toka, lakini akaandamana na hii kijana ambaye anaitwa Lutu. Na tunaona hata kama Mungu alikuwa amemwahidia, kuna mambo yalipata nafasi ya kudre. Bwana tukuzwe. Yawezekana kuna mambo ambayo yamekawia katika maisha yako, sio kwa sababu yawe ni mbaya, sio kwa sababu ya kuwa wewe Mungu ama hauiti Mungu na anasikia, lakini ni kwa sababu kuna mambo bado umeshikilia, kuna watu bado uliamua, hata kama nimeokoka, hao watu sitaashiria, huu urafiki bado nitaudumisha. Lakini siku ya leo unaweza ukaamua. Bwana tukuzwe. Na wakati na in fact ukisoma Biblia hapo utaona ya kwamba wakati ambao okay, maana vitu ziliendelea kuongezeka, lakini Mungu akamwambia huyu Abrahamu, sasa imefika wakati hao watu ambao ama hii vitu ulivyo navyo, hao watu ambao umeweka urafiki na wao, umeshikamana na wao, muachane. Yawezekana ilitumika katika ile njia ya mali zao, lakini Mungu alikuwa anahusika ili apate kumbariki. Bwana tukuzwe. Kama tunataka baraka za Bwana, si tumsikie tu. Bwana tukuzwe. Si Mungu atusaidie tupate kumsikia. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba in the book of Job chapter number 36 verse number 11. Maandiko inasema ya kwamba kama wakisikia na kumtumikia Haleluya! Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Naomba Bwana akusaidie na anisaidie mimi ili nipate kumsikia, ili nipate kumtumikia, ili nipate kupisha siku zangu za ufanisi katika maisha yangu. Siku ambazo nimejaliwa na Mungu, ni kweli amenisaidia mpaka mahali ambapo nimefika, lakini kuna siku zingine ambazo Mungu ameziweka kwa sababu ya maisha yangu. Kama ninataka siku hizo ziwe za fanaka ama za baraka, Mungu anijalie nipate kumsikia. Bwana atukuzwe. Kama wakisikia na kunitumikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika ufanisi ama katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Bwana tukuzwe. Unatamanigi hiyo jamii yako iwe na furaha, unatamanigi hiyo jamii yako isimame vizuri. Hakuna siri nyingine, kumsikia tu Mungu na kumtumikia. Haleluya! Mahali ambapo Mungu amekuaminia, wacha kuangalia nyuma. Awale akina baba Lea watasema nini? Akina mama nani watasema nini? Mtumikie Mungu ukimtazamia yeye peke yake. Bwana tukuzwe. Maana haukuitwa kwa sababu ya mtu fulani, uliitwa kwa sababu ya Mungu. Maana Mungu alikuwa na makusudio na wewe. Haleluya. Wakati ambao tumekuwa na revival ama uvuvio mahala hapa, tulikumbushwa kuhusu Danieli na pia nimemtaja sasa hivi. Lakini Danieli hakujali yale mazingira aliyokuwa anaishi, maana yeye alikuwa mtu wa uhamisho, lakini kisha kwamba Mungu alikuwa amemsaidia na amepata nafasi katika ufalme, lakini kisha kwamba walikuwa wanatumika na watu wengine, hakutumika kama wao. Wanatukuzwe. Naomba Mungu akusaidie usitumike kama mtu mwingine, lakini tumika kama wewe. Bwana tukuzwe. Kaa kama wewe, omba kama wewe, tembea kama wewe. Wacha kutembea, maana wengine wanatembeaga hivyo. Bwana tukuzwe. Tembea tu kama wewe. Bwana tukuzwe. Na maandiko inasema ya kwamba Danieli, wakati ambao wale watu wale mawaziri na maamiri walipoangalia wakashindwa, huyu mtu tunaweza pata namna gani? Maandiko inasema ya kwamba wao wakasemezana, wakaapiana, huyu mtu tusipompata katika sheria za Mungu wake hatutampata. Haleluya! Ni kwa ndo mangekunyita watu wanaweza wakakushikia wapi kama sio kwa sheria ya Mungu wako? Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Mimi yawezekana wewe ndiye huzuia watu wasiende ushirika, wanapokuangalia wanakataa kwenda ushirika, wanapokutazama wanakataa. Lakini siku ya leo naomba Mungu atusaidie ili kama tutapatikana na watu wengine, kama tutapatikana na watu wa dunia, wacha watupate katika sheria za Mungu wetu. Bwana tukuzwe. Na kabisa hao watu walitafuta Daudi na wakampata katika sheria za Mungu wake, lakini hiyo haikujalisha Daudi, na yeye bado alisimama na Mungu, na tunajua baada ya mambo yote Mungu alimsaidia. Kwa hiyo sio bure, haleluya, sio bure. Wakati ambao unasimama na Mungu wako, Mungu atakusaidia. Bwana tukuzwe. Naomba nikupe point number one. Come out from comfort zone. Toka katika maeneo ya starehe, Bwana atukuzwe. Bwana ainuliwe. Toka katika hayo maeneo ya starehe, enda katika maeneo ya Mungu, ya kumtumikia Mungu. Bwana atukuzwe. Wachana na hizo hali pale mahali pa faraha na mstarehe, ondoka hapo, wakati wake utafika. Tumikia Mungu. Bwana atukuzwe. Tunaona mtu kama Petro ambaye alikuwa msaada katika huduma ya Yesu. Huyo mtu alikuwa mtu wa kuvua samaki, na ile kazi ni kama ilikuwa inampea pesa mingi, na baadaye aliondoka katika hiyo kazi na akawa wa kuvua watu. Bwana atukuzwe. Tunaona huyu mtu akiuliza Mungu, akiuliza Yesu, wale watu ambao wamewacha watu wao, wameacha mali zao, watalipwa na nini? Lakini Yesu anawaambia hapa duniani watalipwa mara 100, na baada ya mambo yote waupate uzima wa milele. Naomba Bwana akusaidie na anisaidie ili niwache kuangalia mambo ya kawaida, niondoe ukawaida vyenye nimezoea Mungu, niondoe huo ukawaida, nimtambue kama Mungu anayeishi. Bwana atukuzwe, ili nipate kumsikia, ili nipate kumtumikia, ili nipate kumfuata. Bwana ainuliwe. Niondoke katika mahali pangu pa starehe. Kama ni hiyo blanketi niondoe, nimtafute Mungu. Bwana atukuzwe. Kama ni hiyo usingizi ninaweza iacha na nikuje mkesha, ili nisikie Mungu ama nisikie sauti ya Bwana. Number 2, walk faithfully with God ama walk with God faithfully. Tembea na Mungu kwa uaminifu. Tembea na Mungu kwa uaminifu. Bwana atukuzwe. Maana maandiko yanasema yeye siye mwanadamu anaweza nena uongo, wala wewe siye mtu adanganye. Yeye ni Mungu aliye mwaminifu, na yeye hatembeagi na watu wasio waaminifu. Bwana atukuzwe. Tembea na yeye kwa uaminifu. Bwana atukuzwe. Kama ni wewe mwenyewe unaweza jipeana kwake kwa uaminifu wote. Kama ni mali zako unaweza jipeana kwa mali zako, ama mali zako unaweza zipeana kwa uaminifu tu. Haleluya. Bwana tukuzwe. Haleluya. Tembea na Mungu kwa uaminifu. Wacha kukulia Mungu ng'ũũrũ, tondũ we ndarĩagĩra ng'ũũrũ, ndarĩanagĩra ng'ũũrũ. Hata wewe usimkulie ng'ũũrũ. Amen. Bwana tukuzwe. Bwana ainuliwe. Naomba Mungu atusaidie. Naomba Mungu anisaidie mimi, ili ni kweli kabisa nisije nikamkulia Mungu haramu. Amen. Katika ile miaka ambayo ameniaminia hapa duniani nisimkulie haramu, maana yeye hakuliagi wanadamu haramu. Bwana ainuliwe. Yeye ni Mungu mwenye haki. Yeye ni Mungu mwaminifu. Maandiko inasema ya kwamba yeye aliyetuita amezungukwa na uaminifu wote. Bwana tukuzwe. Na kama tunataka tufanane na yeye, wacha hata nasi uaminifu wote utuzunguke. Bwana tukuzwe. Tunaweza aminika katika maisha yetu. Wakati ambao neno la Bwana linapotukuja ndani yetu ama juu ya maisha yetu, wacha tulipe nafasi ili Mungu atutumie. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba in the book of John chapter number 15, mstari hapo kuanzia hapo mstari wa kwanza ukienda mpaka pale mstari wa 6, kuna maneno mazito Yesu ameongea. Bwana atukuzwe. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na tawi ndani langu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana atukuzwe. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Huyu ni Yesu. Na kwa sababu sisi tuko ndani ya Yesu, kile tunafaa tuzae ni mambo mazuri. Bwana atukuzwe. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu anasema kila tawi lisilozaa huliondoa, lakini kabla aliondoe hulisafisha. Na inawezekana katika hii process ya kuoshwa kuna uchungu. Haleluya. Wakati tulikuwa tunalelewa ama tuna eh? Ndiye twakula, wakati tulikuwa tunakuwa tukiwa wadogo, hatukulelewa mashamba, hatukulelewa mjini, tulilelewa mashambani. Na ilikuwa ya kwamba kawaida yetu ilikuwa tunaoga Sunday mpaka Sunday. Hiyo ilikuwa tu unaenda kuoga, si ni kweli? Najua ya kwamba wewe ulipitia, inawezekana ukatae saa hii maana ulikuja town. Lakini kabisa hiyo ndio ilikuwa desturi. Unaoga Sunday mpaka Sunday. Lakini hapa katikati kama vijana wadogo, unajua vijana maana wao wa kucheza kwa mchanga mchanga. Wakati unaangalia maybe unaangalia mpaka huku kwa mguu huku. Nawezekana hata miguu pamekuwa na ile tulai, zinaita kwa nini? Unaita kwa nini tunaitagaje? Eh? Kwa ugwaru, si ndio? Si ndio hiyo? Inakuwa mpaka huku, si ni kweli? Lakini tu washa, siku moja mama yako atakuona. Atakuita tu, anakuambia karibu kuja hapa. Kaa hapa. Anakupea kale kati naye anakaa hapo kando. Unaoshwa. Lakini hiyo process ili hiyo ugwaro itoke, utalia. Kuna uchungu. Kwa hivyo kubali kuoshwa na neno la Bwana. Haleluya. Hata kama kuna uchungu, ruhusu Yesu akuoshe. Bwana atukuzwe. Ni sawa, uchungu iko, lakini baada ya uchungu, kwani saa hii hiyo ugwaru iko sasa? Haiko. Hata mimi ndio nimekumbuka, wewe hukumbukagi? Wewe hukumbukagi? Bwana atukuzwe. Na alikuwa mama yako alikuwa anakuosha si kwa sababu wewe ni mbaya, alikuwa anataka tu uwe kitu kizuri. Yesu anakuosha kwa neno ili ufanyike baraka katika ufalme. Haleluya! Ili ufanyike baraka. Bwana atukuzwe. Ili ufanyike mtu mzuri. Nikumaliza namalizia point number 3. Leave unnecessary things behind. Hallelujah. Leave unnecessary things behind. Kama unataka kusikia sauti ya Mungu, wacha mambo yasiyo na maana, mambo yasiyo na umuhimu, yawashe huko nyuma. Haleluya. Fuata Yesu, maana yeye ndiye ako na umuhimu. Haleluya. Usiambatane tu na mambo. Musa wakati alipokuwa anapanda mlimani, ili wakati alikuwa amepewa zile the 12 commandments na anapeleka analetea wana wa Israeli, na anapofika chini anapata ya kwamba hawa wana wameongozwa na ndugu yake wainamie miungu mingine, wametengeneza ndama, wamemuinamia. Mungu akaangusha yale the 12 commandments, zile laws. Mungu Musa akaziangusha. Lakini maana Mungu alimwambia rudi mlimani tena, kuna mambo alimzuia kwenda naye. Jambo la kwanza alimwambia pasionekane mtu pamoja na wewe, usiwe umembeba mtu. Mioyoni mwetu tukuwaga andu. Haleluya! Katika na kama kuna watu wamebarikiwa na hiyo ni wadada, kwa kubeba anajua, lakini sio hao, maana wamekombolewa na Yesu. Haleluya! Lakini nawe kama kuna mahali pamebakia, ruhusu Yesu. Haleluya! Musa aliambiwa usibebe hao watu, usibebe, pasionekane mtu pamoja na wewe, wala mali zako. Ng'ombe zake aliambiwa asiwashe kule chini.
Na ng'ombe inamaanisha mali. Akaambiwa hiyo mali, eh? Wachana na hiyo, kuja utumikie Yesu. Haleluya. Wacha kuangalia. Bwana atukuzwe. Hata nawe si inawezekana. Haleluya. Maana Mungu alikuita. Bwana atukuzwe. Mama Karanja, maana umebarikiwa. Kwani Mungu hiyo mali inaweza zuia utumikie Mungu? Maana hizi Mungu ndiye hupeana na yeye ndiye amekupea na yeye ndiye unatumikia. Haleluya. Bwana atukuzwe. Naomba Mungu atusaidie. Anisaidie mimi na akusaidie wewe. Haleluya. Ili sisi sote, maana sisi wote tunatafuta uzima wa milele. Amen. Point number 4. Let everything you have to serve God. Let everything you have to serve God. Wacha kile ulicho nacho kimtumikie Bwana. Bwana atukuzwe. Nani alijua? Maybe Mungu alikuumba ukiwa mrefu hivi ili mahali kama hapa unaweza kufikia kwa sababu ya urefu wako. Bwana atukuzwe. Inawezekana alikuumba ukiwa mfupi ili kuinama haitakuwa shida. Unajua mtu mrefu anakuwa na shida kuinama, maana hatafika chini haraka, lakini wewe mfupi zinafika haraka. Na si kazi ya Mungu, kuna kazi ya Mungu. Si hii inatakaga inaoshwa, si inaoshagwa na ujuagi unakuwaga wapi? Eh? Maybe hii inapangusana na haiwezi pangusa na yule mfupi, inapanguswa na yule mtu mrefu. Bwana atukuzwe. Wacha kile ulicho nacho. Kuna wewe, kuna mwili wako mwenyewe na pia kuna wewe ambao nimegusia. Bwana atukuzwe. Tumika kabisa. Haleluya. Na la mwisho, lakini ni yale tu niliandika. Ya mwisho, kuna mambo mengi, lakini point ya mwisho ni do as the word of God directs. Fanya kama vile neno la Bwana linavyokudirect ama linavyokuongoza. Haleluya. Kama unataka kusikia Bwana, fanya kama vile neno la Bwana linakuongoza. Haleluya. Bwana atukuzwe. Nimalizie na mstari huu ambao umeandikika katika Psalms chapter number 119, about the longest chapter. Psalms 119 verse number 101. Okay, maandiko inasema ya kwamba mstari wa 101, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nilitii neno lako. Haleluya. Nimeiepusha miguu yangu na kila neno baya ili nilitii neno lako. Haleluya. Naomba mchana wa leo Bwana akusaidie na anisaidie. Miguu hii maana yawezekana ikatuelekeza kuzimu, maana inatupeleka mahali ambapo Bwana hapendi. Siku ya leo Mungu apate kuiepusha na kila neno baya. Bwana tukuzwe, maana miguu huenda. Haleluya. Mungu atusaidie ili aweze kutuongoza, aweze kuepusha miguu yetu na kila neno baya, ili tupate kulitii neno la Bwana. Haleluya. Ili lipate kutusaidia, ili lipate kutuongoza, ili lipate kutuelekeza. Naomba tuinuke kwa miguu yetu. Yawezekana miaka ambayo imepita, ni kweli kabisa, sauti zimenenwa, umehubiriwa neno la Bwana, mchungaji amekufundisha yaliyo mapenzi ya Bwana, kunenewa kila wakati, lakini yawezekana kwa njia hii ama njia nyingine haujaweza kuwa mtiifu, haujaweza kuyasikia ama kusikia sauti ya Bwana. Naomba uongee na Mungu wako, mwambie sasa akusaidie ili upate kumsikia yeye, ili upate kusikia kile ambacho anachotaka katika maisha yako, ili uweze kufanyika kile anachotaka mwenyewe, lakini sio kile wewe hutaka. Oh, omba na Mungu wako, ongea na Mungu wako. Bwana utusaidie mchana wa leo, tuongoze Baba wetu, Ni kweli Baba wetu, yawezekana hatujasikia kile ambacho hutunenea, na umetukumbusha ya kwamba Mfalme hunena mara moja na hata mara ya pili mtu asipojali. Naomba Baba wetu unisaidie sasa, ili nipate kukusikia wewe, ili nipate kusikia mapenzi yako, ili nipate kusikia neno lako, nitii sauti yako Baba, nikufuate kikamilifu Mfalme, nijitoe kikamilifu Baba, nikutumikie kikamilifu Mfalme. Naomba Bwana unisaidie, naomba Bwana uniongoze, naomba Bwana unielekeze. Ni kweli kama wanadamu tunakupungukiwa, lakini tunakukimbilia wewe, tunakuhuishwa, tunakutiwa nguvu, tunakuegeshwa tena, tunakuelekezwa tena, tunakuinuliwa, tunakubarikiwa. Bwana, tunakutazamia wewe ambaye umeinuliwa, wewe ambaye umetukuzwa juu, wewe ambaye umeinuliwa juu, tunakutazama sasa ili utusaidie kama wana wako, ili uturehemu Baba, maana umejawa na rehema, umejawa na neema. Turehemu sasa, tutie nguvu tena, tuongoze tena, tuinue tena, tuimarishe Mfalme, na ili tufanyike viumbe vya kukutukuza wewe, viumbe vya kukuletea ushindi, viumbe vya kukuletea baraka, viumbe vya kulitukuza jina lako. Twajinyenyekesha kwako sasa, tukikutazamia Bwana, ili utuhudumie, ili utuongoze, utusaidie Baba, katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuinua, tunakushukuru mchana wa leo, asubuhi ya leo Bwana, umenena na maisha yetu ya kwamba Bwana tupate kusikia sauti yako. Naomba Bwana, yawezekana kama wanadamu, ni kweli Bwana, tumepuuza, tumekosa kusikia sauti yako, lakini mchana wa leo, maana una nafasi ya pili, naomba Bwana uturehemu, naomba Bwana utusaidie, tuuishe Mfalme, ili tuwe na nafasi ya kukusikia wewe, ili tuwe na nafasi ya kukufuata wewe. Pokea sifa, pokea utukufu wote, pokea heshima Mfalme, maana wewe unaweza. Asante ni kwa sababu ya kila mmoja wetu ambaye amesikia sauti hiyo. Bwana, tunamwombea Bwana, umpe nguvu, umpe ushindi, umpe baraka, ufungue macho yetu, fungua masikio yetu ya rohoni, ili tukusikie wewe, ili tuyafanye mapenzi yako, nazo sifa zote zikurudie katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kushukuru.